Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi pia ni mtoto mdogo, siwezi zungumza mbele ya wazee wangu. Hapa na wazee wangu na watu walionishinda kwa umri na watu walionizidi kielimu kwa marati na marati, lakini husni dhani zao pengine watakanisimame wanisikie ninavyokosa na mimi wanirakibishe, sababu mbele yao lazima nisome bado. Jina pia lisikubabaishe ukasikia ndio rais wa majma, pengine ni ismu bila musama, na wakati mwingine tasmau bilmaidi khairu min an tarahu. Lakini kwa husni ya wazee wangu hapa, na mimi nitazungumza hata kama ni dakika 5 ili tuwaridhishe ndugu zetu wa Masange, wa Kondoa, wa Tanzania, wa Habib Ali Badawi, familia ya Sheikh Ramadhan Sungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafurahisha. Mimi hupenda kuzungumza zitu kidogo. Kitu cha kwanza kilonifurahisha ni kasida. Nake kidogo napenda penda kasida mimi. Ni mraibu wa kasida. Kasida walizozitoa wanawake lazima tukubali sisi wanaume wengine hatuwezi.
Swalieni Mtume.
Lazima kuna zitu za kifanani za yule alotia mahadhi nazozijua, wanaotoa ni Ahlul Bait wingi wamezipoteza, lakini hawa wameziweka sawa sawa.
Swalieni Mtume.
Na hii kazi ya kasida si kazi ndogo, si yoyote atoae kasida. Wa inna min alhijarati lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kuna watu wakitoa kasida ajabu waweza kupotea wewe, na kuna watu wakitoa kasida waweza ukapanda matatu ukasikia zile nyimbo zile zinaotolewa kwenye daladala, sio? Ukazisikia zile nyimbo, ukishuka ukawa hujui njia ya kwenda, manake zimekugonga kichwa mpaka zimekupasua, hujui njia ya kwenda, uendao shimoni. Wakati mwingine utamwona mtu ashuka kwenye daladala ameanguka kwenye mtaro kwa sababu zile nyimbo.
Swalieni Mtume.
Alimamu Rahil Al-Ustadh Said Muhammad na baiti yake alitunga akisema, man lam yuharrikuhu samau. Kumbe wajua, umeona basi mambo ni hatari hapa, mafanani hapa. Man lam yuharrikuhu samau ghirrun ghabiyun dhu mizaji, wajua hawa, na ndio wakawa ni mafanani kwa kazi hii. Lakini nyiwe wanaume mkunijibu hii kasida. Alhabib Saleh, tumeshindwa sisi sote, siku zote wanawake tushinde. Mtu ambao kwamba samaa kasida haimbabaishi mtu huyo ni ghirun, jitu hilo ni pite, ni zuka, ni mjinga, dhumizaji fasidi, ile bongo yake imemixi baina mchanga na majiwe na miti miti, bongo lake limetangamanika. Dhumizaji fasidi, manake nao mtangamano usokuweko. Na mtu fanani yoyote, hata kama ni fani nyingine, nyimbo nyingine wasikiza, ukimuona akipigiwa kasida hata kidole utamwona ufanya nini? Yatingisha, yapiga piga, au yuwachezesha kichwa.
Swalieni Mtume.
Na kasida hizi zimetupeleka mbali kusikia li ahli albaiti izzun la yazulu wa majdun la tuhitu bihi luqulu. Ni maneno ambayo kwamba ya kisalafi, maneno mazuri, maneno tamu, maneno ya kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, sio ya zile nyimbo za kusema Usiku kucha silali, na kumbe yeye ndio ukoroma mbingu ya saba, usikia koromo zake. Sio nyimbo za kusikia cha tamu husikia sukari, chumvi, cha chumvi husikia. Ni nyimbo za urongo. Lakini tumesikia kasida ambao kwamba zimetolewa na mafanana, ambao kwamba zimetolewa na wanawake mahodari. Leo kama tuna mabilioni ya pesa tungaliwapa,
Mashaallah. Tumswalieni Mtume.
na lau kama hapa tena kidogo, na lau kama tuna mabarobaro yetu tulowabeba hapa, wale wasiokuwa na waume wote tungaliwaozesha,
Swalieni Mtume.
lakini mmetupata sisi tushakuwa wazee tena. Haya, sisi tumekuja yauma Ali Badawi, siku ya Alhabib Ali Badawi. Manil Habib Ali Badawi? Ni nani Habib Ali Badawi? Alhabib Ali Badawi ni mtu wa kipekee katika East na Central na Afrika na ulimwengu mzima aliyopatikana. Tutaona masharifu wazidi kuja, wanazuoni. Ni fakhri kwetu sisi kupata wanazuoni waingia kwetu sisi. Said, tafadhali.
Endelea mwenyewe na sisi tutakusikia.
Ni mtu aliyosoma wa ajabu katika Afrika. Ni mtu alikuwa hasomi somo akalifahamu, ila somo lile hulitungia shairi. Ni ajabu uisome risala uifahamu kisha uitungie shairi. Ni ajabu. Ana abiyat za shairi katika mustalah alhadith, ana abiyat za shairi katika nahwu, ana abiyat za shairi katika miqati, ana abiyati za shairi kama alimamu Rahil alivyomsifu akasema, lahu alqalamu sayyan, yeye ana kalamu yenye kutiririka kama seli, yani yuandika tu. Alisema siku moja walisafiri kwa boti, wanatoka Lamu waenda Matondoni, ule mtu mwenye kutukua nauli akaja akataka shilingi 5. Ondoka Lamu pale akataka shilingi 5. Wakazungumza khamsatun fi khamsatin, kilimo kuanzia Matondoni, kuanzia Lamu mpaka Matondoni huzungumzwa khamsatun fi khamsatin, na wao walikuwa watu watano. Sasa kilimo khamsa, hata sijui alitueleza, maana si wenyewe tukuzishika. Walizungumza khamsatun fi khamsatin. Hayo wewe tuzungumze dakika moja tu mimi na wewe, khamsatun fi khamsatin tutaitoa nini? Nini maana yake? Ni kitu gani? Ukiambiwa khamsatun fi khamsatin utasema khamsatun wa ishirini, basi ndio mwisho wako hapo. Lakini wakaja wakazungumza. Alikuja mwingine ni Sayyid Ubaidillah. Huyu ni mwanachuoni aliotoka Hadhramut. Huyu aliulizwa, umehifadhi baiti ngapi za baiti hizi za Kiarabu? Umehifadhi baiti ngapi? Akasema, mimi nimehifadhi baiti kila niloisoma, kila niloisikia na kila niloiona. Baiti zote amezihifadhi, aloiona, aloisoma, aloisikia amezihifadhi Sayyidi Ubaidillah. Wakaja wakapambana na Al-Habib Ali Badawi kuanzia asubuhi. Mtu akisoma mfano amintadhakuri jirani bidhi salami mazadta dama anjara min muqlatin bidami, ile mi we uanze baiti inayoanza kwa mimu, seme akasoma mazadta dama, seme kama hivyo mazadta dama anjara min muqlatin bidami, akahusoma kuanzia asubuhi. Wakenda wakaswalia dhuhuri, wakarudi, wakenda wakaswali alasiri, wakarudi wakaswali magharibi, ikakoma tu, yani kwa hakuna aloshindwa.
Ni elimu namna gani? Anao haki leo tumfanyie Yaum Ali Badawi, anao haki kwa elimu yake na alivyotoa jili wanazuoni waliokuwa wakubwa kwa elimu zake. Mwenyezi Mungu atunufaishe na baraka zake. Sisi si wazungumzaji, tungalizungumza, lakini wakiingia wanazuoni sisi watu kibabaika babaika kidogo, waliingia wengine wanazuoni wetu tulikuwa nao, na mimi nimetabaruku na mimi nimefurahi sana kuona harakati. Twawapa pongezi mwanzo wanawake, kwa sababu leo ni yenu.
Tumswalie Mtume.
Sisi wageni tumefurahi na mapokezi yenu, na leo kama si nyinyi si hatungalifurahi. Kama nilivyosema jana, Muadhi hawezi kutupikia chakula tulichokula, isipokuwa nyinyi ndio mlopika, si tukafurahi matumbo yetu yakawa sawa sawa. Nyinyi ndio mmetutandikia majumba, majumba yetu yakawa sawa sawa. Nyinyi ndio mmetufanyia kila kitu. Insha Allah Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu awape barakati, Mwenyezi Mungu awape nafahati, Mwenyezi Mungu kila la kheri Mwenyezi Mungu aliegeshe, kila la shari Mwenyezi Mungu aliepushe. Madeni Mwenyezi Mungu atupe uwezo kuyalipa madeni. Dhiki za maisha Mwenyezi Mungu azifungue. Mwenye ugonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, waliokuwa na afya Mwenyezi Mungu awazidishie afya, wenye matwalibu Mwenyezi Mungu awape kila haja Mwenyezi Mungu aitengeze, na waliokuwa hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, waume wa baraka, waume wanazuoni, waume masharifu, waume mashekhe, waume mahadhi, na wanaume na nyinyi pia inshallah Mwenyezi Mungu awape wake. Amwitikii? Maogopa. Mwenyezi Mungu awape wake wazuri, wa kheri, wa baraka, wenye ufunguzi wa kheri. Wa sallallahu.